Msomee pole pole.
Haya, 4:79 inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Jitayarishe mwalimu hiyo swali. Ulambe,
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka kwa nafsi, unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufikia hayo.
Sikiza swali vizuri,
Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine.
Asante, mpe microphone.
Swali, ni mtume mgani huyo ambaye Korani anazungumza kwayo?
Naam. Asante. Ustadh Saidi, swali hilo 4:79 Qur'ani. Swali moja moja hapa tulambe, maana naona watu wanataka kuwa Waislamu. Msabato huyu peleke pole pole.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu mwalimu wetu kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Brother, umesema unaitwa nani?
Musa.
Musa. Asante. Ukatoa katika Qur'ani nne ngapi? Aya, mpa rudia.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ndio. Aha.
Umefanya mambo hata yakakufikia haya. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitaji ushahidi mwingine.
Naam. Naam. Aha. Aya, mpe. Swali lako?
Swali ni kwamba ni mtume mgani huyu ambaye Korani inazungumza kwayo?
Aha. Labda unieleweshe kwa sababu andiko umetoa wewe.
Korani ni chako kaka.
Sawa?
Kama nitaka nikuelimishe kuhusu kitabu chako, sielewi, ndio kwa maana nauliza swali.
Ndio nasema hivi. Aya, anzia juu yake.
Aya, juu yake inasema popote mlipo mauti yatakufikieni, na hata mkiwa katika ngome madhubuti, na kama ukiwafikia wema wale wanafiki na makafiri, wanasema huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Naam. Aha. Mpe. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wema ukifikia makafiri wanasema umetoka kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu,
Mpe amalize.
Huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ukiwafikia uovu husema huu umesababika kwa ajili yako wewe Muhammad.
Mpe. Wanapopata wema wanasema umetoka kwa nani?
Kwa Muhammad, kwa Mungu, sorry, kwa Mungu,
Na mabaya yakiwakuta wanasema imetoka kwa nani?
kwa Muhammad,
Endelea na aya sasa.
Sema yote imetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Mpe. Mwenyezi Mungu anaambia Muhammad, sema yote imetoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Aliyekuwa anaambiwa maneno nani?
Siyafahamu, ndio kwa maana nataka kunielewesha.
Ya brother, jaribu kuchukua memory weka hapa sasa.
Niko hapa hapa mwalimu, ndio kwa maana nimeuliza swali
Ehe. Wanasema wema ukiwakuta hao makafiri umetoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu,
Lakini maovu yakawakuta hao makafiri wanasema umetoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Mpe arudie mwalimu.
yanatoka kwa Muhammad. Yaani ubaya ukifika umetoka kwa Muhammad, lakini wema ukifika umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, sema, waambie, sema yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Basi wamekuwaje watu hawa?
Basi. Ehe.
Hawawezi kufahamu maneno.
Mpe. Mwenyezi Mungu anasema wamekuwaje watu gani?
Walio kafiri.
Bro, sasa angalia.
Yes.
Niende kiufupi kwa sababu ya muda, labda nikueleweshe haraka haraka kwamba Wayahudi au makafiri wa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na maswali mengi sana, walikuwa wanakuja kuyauliza kwa Bwana Mtume Muhammad, sawa? Lakini wakati huo wanauliza maswali, lakini Na yale majawabu ambayo kwamba walikuwa wanampatia. Unanielewa? Sasa iwapo wema unakuja, wema ukiwakujia wanasema wema kama uno umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana hiyo aya ulipoanza ilikuwa inafaa uanzie juu yake uteremke mpaka chini yake, ndio upate kwamba information inazungumza kuhusu nini. Sasa wao walikuwa hawaamini kama Muhammad ni mtume. Unanielewa?
Nakuelewa?
Unanielewa?
Kuelewa?
Sasa kwa sababu wema wakati ulikuwa unaofikia walikuwa wanakubali kwamba umetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini wanapofikiwa na maovu wanakataa kwamba haya hajatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sawa?
Sawa.
Mpe maiki 43:13.
43 13 43.
13:43.
Subhanallah, ni 43 13.
43:13 Qur'an.
Kweli. Inasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Naam.
13 43.
Hebu soma 13:43 kwanza.
Naam, 13 43.
43 Qur'an.
Inasema hivi, wanasema waliokufuru,
Mpe kwanza. Kwamba Qur'ani inatuambia wanasema waliofanyeje?
Waliokufuru.
wewe si mtume.
Mpe. Kwamba wewe si nini?
Sio mtume
Ndio kwa maana Qur'ani ikasema wema uliokuta kwamba ukiwapata mambo mema wanasema imetoka kwa nani?
wa Mwenyezi Mungu,
Lakini ikakujia maovu wanasema imetoka kwa nani?
wa Muhammad
Kwa sababu wao walikuwa hawaamini Muhammad ni nani.
mtume,
Mtamalize.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia ni yule mwenye elimu ya kitabu.
Sema. Mpe.
Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Mpe mic. Umesema Mwenyezi Mungu anasema ametosheleza kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ametosheleza Mwenyezi Mungu kuwa shahidi baina yake na nani?
Na wale makafiri.
Ndugu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa aya inasema ametosheleza Mwenyezi Mungu kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kwamba mimi ni, kwa sababu wale makafiri walikuwa hawaamini kama yeye ni nani.
Mtume, mtume
Kwa sababu yakikuja heri wanasema ametoka kwa nani, lakini akija maovu anasema ametoka kwa nani?
Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Asalamu alaykum.
Ngoja kabla uende. Sasa
Haya, leta swali jingine.
kwa mujibu wa aya hiyo niliyotoa 479, aliyetumwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa?
Si umeelezwa ni yeye.
Sasa ndiposa nilikuuliza kaka kwamba ile siku nilizokuuliza hii swali haukulilijibu.
Si umejibiwa.
Nashukuru kaka. Sasa sehemu ya pimani nilikwambia pale mwanzo, andiko hili liko na maswali karibu matatu. Sasa wakati Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ndiye shahidi mkuu kwa utume ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali ni je, nasi ni kina nani ambaye anatuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu ndiye shahidi? Sasa nataka kuniambia kwamba huyu nasi ambaye anatuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mtume ambaye Mwenyezi Mungu ndiye shahidi. Sasa nataka kuniambia hii nasi ni kina nani?
Nasi ni Mwenyezi Mungu, umeelezwa vizuri. Sijui ulikuwa wapi. Shekhe amekueleza vizuri, mtume anapotumwa wale wanaoleta ujumbe kwa mtume ni malaika. 297 Qur'an.
Kabla somo andiko vizuri. Kuna nasi na kuna Mwenyezi Mungu. Watu mbili, watu wawili. Nasi tumekutuma kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ndiye shahidi. Maana katika utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu ni shahidi tu.
Na sasa unataka kujua nasi ni nani?
Ndiyo.
Asante Ustaz Hassan Kariuki. Swali ndio hiyo. Kaka yetu ya kwanza amesema kabisa, amejibiwa akaridhika na Ustaz Said. Asante sana. Swali ya pili anataka kujua nasi ni nani? Emprimato iko pale na mfunza vitu vizuri anaelewa.
Sawa.
Naam, shukran. Ndugu yangu, habari yako? Patie mic. Nafikiri swali umeshajibiwa mpaka kufikia hapo. Sasa unakuja kwa maneno ya nasi, si ndio?
Ndiyo.
Nasi inarudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza tumia wingi, anaweza tumia singular, Mwenyezi Mungu anaweza tumia maneno vile anataka yeye. Yeye anaweza tumia plural na ni yeye anaongea Mwenyezi Mungu, na anaweza tumia singular vile anataka yeye. Kwa mfano hiyo, hebu msomee hapo katika hiyo Mwanzo, hebu soma maelezo yake Mwanzo 1:26.
1:26 maelezo yake nasema
Hata maneno haya haya tu hata ndani ya Biblia unayapata tu. Mungu anatumia wingi na anaweza tumia singular, anaweza tumia vile anataka kwa sababu yeye ni yeye mwenyewe. Ehe.
iko na tafsiri mbili. Kuna 1:26a na 1:26b, lakini wacha tuende kwa 1:26a. Inasema kwa sababu gani Mungu anatumia wingi akisema tufanye?
Inasemaje? Sasa hiyo ni Biblia inakueleza yenyewe. Hiyo ni ya Katoliki hiyo, that's the Catholic Bible. Kuna kitabu unaelewa? Haya, soma.
Inasema kwa sababu gani Mungu anatumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili za kueleza neno hili.
Hiyo.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya ushauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Ehe.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo,
Unasikia?
wataka kuonyesha utukufu, ukubwa, utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe. Unaona sasa maneno. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ikani use singular, ikani use plural kwa sababu yeye ni Mwenyezi Mungu. Na haezi ulizwa kwa nini anatumia singular ama plural.
Mwalimu, sijui kama kuna hadithi ya Sahih Bukhari.
Sina, kama ungekuwa naye tungesoma.
Sawa. Maana kama hauna ungekuwa nayo jibu langu ungelipata pale, ningelifurahia sana.
Naam. Asante sana. Sasa siku nyingine ukija ukuja naye, sawa?
Amna.
Haya mwenyekiti.
Wanasema kwamba next time ukija njoo na hiyo, ndio tunasema kuja nayo siku moja.
Na ndio kwenda unaenda hivyo.
Ndiye ametuacha huko, ndiye ameridhika.
Hakuna kuondoka, pumzika hapo, maanake maswali ni mengi. Pumzika hapo. Wewe unaondoka ondokaje na maswali mengi? Hata sisi tuna maswali mawili matatu ya kukuuliza.
Sawa,
Una swali nyingine? Lete nyingine tusikie.
ilikuwa ndawa katika kitabu cha Sahih Bukhari, kwa sababu hamna itabaki hivyo hivyo.
Hatujabeba kwa leo, tutakuwa tukizibeba inshallah.
Sawa.
Haya, hauna swali nyingine?
Sina.
Na sisi tuna swali, hatukosangi swali ba.
Sawa.
Swali ya leo ni moja ambayo mimi ndio nitakuuliza. Hebu nipe faida ya mtu kuwa Mkristo, ataenda wapi mwisho?
14:15 Yohana.
Inasema 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Tosha.
Ndio hiyo. Hiyo ndio faida.
Ai.
Maana ukikuwa na Kristo unakuwa na upendo.
Sijauliza hivi. Nimeuliza hivi.
Faida ya
Faida ya mtu kuwa Mkristo mwisho ataenda wapi? Kwa mfano sisi
atapata uzima wa milele.
sasa ndio nataka unipe hiyo, wapi Mkristo atapata uzima wa milele? Kwa
Naelewa mahali naelekea, maana unataka jina la Kristo.
mfano sisi Waislamu 43:68 Qur'an.
Inasema baada
Sababu hauwezi kutangazia watu waingie kwa dini ambao hakuna mahali itawapeleka. Ni sawasawa umeambia watu wakuje wafanye kazi na hawana mshahara, kwa sababu wewe unajua na ni msomi.
ni kama
Tunataka utuambie Wakristo mwisho wataenda wapi? Kwa mfano sisi Waislamu 43:68 Qur'an.
sikutubebesha maji kwa gunia. Inasema na alipo inasema 43:68, enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
sikia, hamtakuwa na hofu siku hiyo, ni siku ya mwisho, wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Sikiza, wametajwa walikuwa Waislamu kamili, wataenda wapi?
ingieni bustanini peponi,
Ingieni bustanini paradise.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Basi Waislamu wameahidiwa wakifanya vitendo vizuri wanaenda paradise. Wapi Wakristo wameahidiwa wakifanya vitendo vizuri wataenda?
Kwanza unaelewa na sijui unaelewa nini kuhusu Kristo.
Sijui, ndio nikakuuliza. Nimeuliza simple question ambayo haihitaji maelezo mingi.
Na ndio kwa maana nimekuwa
Mkristo akifanya vitendo vizuri Mwisho akafa, kwa sababu watu wote wanakufa, ataenda wapi? Wapi imeandikwa ahadi yao? Wapi wameahidiwa?
Na ndio kwa maana nimekuambia watapata uzima wa milele.
Wapi imeandikwa Wakristo watapata uzima wa milele?
14:1 Yohana baba.
14:1 Yohana.
14:1 Yohana msomi.
Msomaji, 14:1 Yohana. Ukiona Wakristo watapata uzima, usimame hapo, sihubiri tena hapa.
Msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini mimi.
Ehe. Eh.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ehe. Ehe.
Imeisha.
Yes.
Wapi imetaja Wakristo watalipwa chochote?
Na ndio kwa maana nilikuuliza wewe uelewi maana ya Ukristo, maana unataka aya ambayo inataja jina la Ukristo.
Kwa mfano, mpe huyu 40:40 Qur'an.
Inasema
Yaani nauliza simple question mchungaji, wapi Wakristo wameahidiwa ukifanya vitendo vizuri utaenda? Simple question.
aya
Because hauwezi kuwa kwa dini ambayo haina ahadi, ukifa utaenda wapi? 40:40 Qur'an.
inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Alafu brother ungekaa, wewe naona kama uko na andiko, ungekaa tafadhali. 40:40 Qur'an.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema
Ehe. Ehe. Na yeyote anayefanya matendo mazuri,
akiwa mwanamume au mwanamke,
awe ni mwanaume au ni mwanamke,
naye ni Muislamu,
na yeye ni Muislamu,
basi hao wataingia peponi
hao wataingia paradise.
waruzukiwe humo bila hesabu.
Sikiza, yetu Waislamu hakuna kutafuta. Yaani unaambiwa ukiwa Muislamu umefanya vitendo vizuri utaingia paradise. Wapi Wakristo wataenda siku ya mwisho? Ndio nataka andiko. Hiyo maiki imezima. Ampe afanye research, mpe huyu mwingine.
Anafanya research
Mpe huyu mwingine pande. Nataka watu wa Kristo wataenda siku ya mwisho. Hauwezi kuambia watu wakuwe wa Kristo na hakuna ahadi wameahidiwa. Fanya research mchungaji, alafu utatupatia. Brother, wanakuita nani?
Wasemaje?
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Paul,
Polo. Asante, mimi wananiita Salim. Polo, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Asante, swali yako lete tulisikie.
Swali katika hii pepo yenu,
Katika paradise yetu.
ukisoma Korani 5:90 alafu Korani 47:15.
Na asante, teremka baba.
ati
Anataka Qur'ani 5:90 uharamu wa pombe, alafu anataka Qur'ani hiyo nyingine umsomea tena. Anasema hii pepo yenu, maana yake Waislamu wataenda paradise. Ya Wakristo bado hatujapata, watatupa. Ukiwa Mkristo unafotoa sadaka, unafanya vitendo vizuri, mwisho utaenda wapi?
enyi mlioamini,
Wachungaji lazima wajibu leo.
5:90 nasema enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa au kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ehe. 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 Asante.
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu na kutengenekewa.
Asante.
Sasa nauliza hapo, kulingana na hiyo Korani inasema kwamba ulevi ni moja wao ya kazi ya shetani.
Ehe. Hapa. Ehe.
Tukienda 47:15 hebu tusikie kama hiyo sifa bado iko pale kwa shetani na pia iko kwa peponi ya Waislamu.
Eh. Asante, mpe.
Haya,
Ehe.
47:15
Asante. Maswali mazuri kama hayo.
yameenda shule.
Na mchungaji, fanya research yako, Wakristo wataenda wapi? Tunarudi pale pale. Ehe.
Mfano wa pepo waliahidiwa watawa au wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji
Ehe. Asante. Atena mito ya maji. Ehe.
yasiyopunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao, na mito ya asali iliyosafishwa.
Ehe. Asante. Ubarikiwe. Asante. Ehe.
Tena humo watapata matunda ya kila namna na samahani kutoka kwa Mola wao.
Asante. Asante.
Basi hao watakuwa sawa na wale watakaokaa motoni na kunyosha maji yachemkayo
Anataka maiki.
yatakayokata chango zao.
Anataka maiki. Namba basi yako.
Swali, kuna ulevi ambao ulevi? Kuna ulevi ambao ulewi?
Ndio swali yako. Haya, Ustadh Ali. Je, kuna ulevi ambao haulewi? Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali anauliza kijana. Tena swali nzuri sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafiki yangu sijasikia jina yako mimi.
Paul.
Paulo, asanti.
Ndio.
Unauliza kwamba kama kuna ulevi ambao mtu alewi, si ni kweli?
Ndio.
Sasa huko ile ulevi ya huko watu hawalewi.
Ndugu yangu, kitu kama hicho sijaisikia.
Haya, mpe huyo 56:14 Alkarim. Sikiliza hiyo.
Sasa sikiza.
Hujawahi kusikiliza, sasa unapatana nayo mara ya kwanza. Alafu nakupeleka huko huko uangalie Yesu pia yeye anakunywa na alewi.
Usikie.
Safiri.
56:14 inasema, na sehemu ndogo ni miongoni mwa watu wa mwisho huu umma wa Nabii Muhammad watakuwa juu ya viti vya fahari vilivyotonewa, vilivyotiwa mapambo, wataviegemea waelekeane, wanazungumza wao, wanawazungukia wavulana, watumishi watoto waume walio daima na sura za ujana za kupendeza, kwa vikombe na mabirika na gilasi na vinywaji vinavyotoka katika mito inayoonekana mapito yake.
Asante. Naam. Wauma. Safi. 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 Safi.
Hawataumwa na tulia,
Sikiliza rafiki yangu, si umeuliza swali?
hawataumwa na vichwa, yani hangover,
Tuende polepole. Ina maana duniani ukikunywa pombe asubuhi unakuwa na hangover, unaumwa na kichwa, unataka kutoa roho.
kwa vinywaji wala hivyo, wala hawatatokwa na akili.
Tulia maiki yako mwalimu. Sasa huko rafiki yangu watu watokwi na akili wakikunywa pombe. Subiri kwanza Paulo.
Ulevi, nataka kuona ulevi ambao ulevi.
Paulo, subiri kwanza, maiki nitakupa.
Nimeelewa chenye unataka kusema.
Nasema hivi, umesema ni ulevi gani hii haiondoi mtu akili, au sio?
Naona ulevi hapo, ikizungumzia ulevi inazungumzia vinywaji.
Ah, maliza chini.
Vinywaji ndio ulevi.
Hebu subiri.
Vinywaji ndio ulevi.
Rudia tena.
Ni ulevi. Mimi nauliza kinywaji ni ulevi? Mimi nauliza swali.
Ningeke beta tomi tugenda ngora haki.
Nakuuliza hivi.
Gaya tugenda ngora.
Mwalimu wangu, sutu,
Nataka tuelewane kwanza. Hiyo ndio kitu ulikuwa unafaa ujibu ndio ama la, lakini kunipatia vinywaji na kunipatia haya ambayo zinazungumzia vinywaji, hujajibu swali.
Swali lako ni hilo tu. Na kujibu.
Hujajibu swali.
Hakuna pombe duniani yenye ambayo unaweza kunywa usitokwe na akili. Unasemaje?
Gani?
Na kujibu swali, hakuna pombe duniani utakunywa ukose kutokwa na akili.
Hiyo ndio ulevi.
Kwani ulevi ni nini rafiki yangu?
Mimi nauliza wewe, hiyo ndio ulevi?
Hebu mpe tuangalie ulevi.
mwalimu wangu, hivi pombe si kinywaji?
Hebu rudia andiko yako 5:90 Qurani.
Pombe ni kinywaji.
Pombe si kinywaji rafiki yangu.
Si kinywaji. Pombe sijui ni nini, hata sielewi.
Eh?
Ajibu.
Hebu mpe kidogo Hamza. Hebu subiri.
Pombe ni kinywaji, lakini mimi sijauliza kinywaji, nimeuliza ulevi.
Ah, mpe sasa, mpe sasa, mpe sasa. Kumbe wewe unajua pombe ni kinywaji lakini unakimbia rafiki yangu. Hebu rudia aya yake hiyo.
Tunamshangaa sana. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi
Safi. Nini? Hiyo ni ya wewe, sikiliza wewe rafiki yangu, ulevi. Aha.
na kamari.
Hebu mpe. Ulevi ni nini?
Ati ulevi ni nini? Unataka kuuliza ulevi ni nini?
Eh.
Hujui ulevi?
Ah, kwa hivyo ukilewa unakunywa nini ndio ulewe?
Nakuuliza wewe.
Mimi.
Kwa sababu wewe ni mwalimu, sio?
Aya, twende polepole basi.
Sikiza kwanza, mimi naenda pole pole, wewe ndio unataka kunichukua kwa haraka haraka. Sikiza, nimeuliza swali hivi. Kuna ulevi ambao haulewi? Sasa wewe umeenda katika aina ya vinywaji, mimi sijauliza aina ya vinywaji.
Sikiliza majibu yangu.
Kwa maana pombe ni kinywaji.
Sikiliza majibu yangu. Duniani, pombe ya duniani Waislamu wameambiwa wasikunywe kwa sababu ati kama gani?
Kama gani?
Mpe aya yako, rudia 5:90, rudia.
Hiyo ya 97 niache ulevi utakuwa haramu duniani, lakini peponi uende kuhalalishwa.
Aha.
Hiyo kitu kinaingia akili?
Tunauliza Yesu 26 kwa 26.
Mimi nauliza swali, hiyo kitu kinaingia akili?
Ndio hii inaingia akili 26 29.
Hakuna akili hapo. Hakuna akili hapo.
Hamza 26 29.
Amekuja anauliza swali, kumbe anajawabu mfukoni.
Ameuliza kwani huko peponi hiyo pombe? Tunauliza Yesu 26 29 Mathayo. Wacha Yesu amalize rafiki yangu. Na pombe ni ulevi. Na Waislamu wameambiwa ni haramu kukunywa pombe duniani, lakini huko tunakunywa na Bwana Yesu. Sikiliza.
Inasema 26 26 29, lakini naambieni sitakunywa kabisa tangu sasa,
Na nini? Yesu amekataa kukunywa hii pombe ya duniani kabisa. Aha.
sitakunywa kabisa.
Safi.
Umetajwa pombe hapo?
Sasa uwe uzao wa mizabibu
Mzabibu unajua ni nini rafiki yangu wewe?
Yaani
hata ni ile nitakapo. Mwalimu huyu ashaelewa.
Maliza haya
Hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi ufalme wa Baba yangu.
katika kumbe hata Yesu anakunywa huko peponi, na huko peponi akili pombe ya huko haiondoi akili. Ndiyo Yesu amekataa kukunywa duniani. Mwalimu wangu, ukikunywa duniani nini inatokea? 9:20 Mwanzo. Hiyo ndio pombe ya duniani.
9:20.
Ama Hosea 4:11. Alafu jazba ya nini mghaka?
Ashapata ukweli. 9:20 ashapata ukweli sasa na
Yaani wewe pombe ya peponi hakuna kulewa, lakini ya duniani marufuku. Na tena nyinyi ndio mnakunywa. Biblia imekubalisha mkunywe, sisi Waislamu tumekatazwa tusikunywe, rafiki yangu. Na Yesu aliruka futi 10 kukunywa pombe duniani, anagojea kukunywa na Waislamu huko supu na hiyo, huko kwa uzima wa milele, sio duniani.
9:20 nasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Safi. Sasa mgaka, sikiliza madhambi ya pombe ya duniani. Aha.
akanywa divai, akalewa.
Sawa. Sasa ukinywa divai ambayo Yesu amekataa kunywa duniani, Nuhu alikunywa akalewa, akafanyeje?
Akalewa.
Akafanyeje?
Akawa uchi katika hema yake.
Umeona hiyo rafiki yangu? Sasa huko peponi hamna kukaa uchi wala kulewa. Rudia 56:14 Qurani.
Ndio sasa
Nirudishie kipaza sauti mwenyekiti. Unachokimbia nini rafiki yangu? Pombe ya duniani madhara. Lutu alikunywa pombe Bibiliani akalala na watoto wake kwa mujibu wa Biblia.
iko nyingi tu.
Sasa
Inasema 56:14.
6. Naam.
Ameelewa mwalimu, shida tu ni ile sasa ameshapata hapa, nimekoma.
Akisema amekubali Wakristo wote wanakuwa Waislamu.
Na sehemu ndogo miongoni mwa watu wa mwisho umma huu wa Nabii Muhammad watakuwa juu ya viti vya fahari vilivyotonewa,
Wauma safi. Sisi watu wa Muhammad tunakuwa kwa viti vya fahari huko paradise. Aha.
vilivyotiwa mapambo, wataviegemea waelekeane, wanazungumza wao, wanawazungukia wavulana watumishi watoto waume walio daima na sura za ujana za kupendeza, kwa vikombe na mabirika na glasi za vinywaji vinavyotoka katika mito inaonekana mapito yake.
Safi. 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 Safi.
Hawataumwa na kichwa,
Kwanza huko peponi ukikunywa kitu yoyote umwi na kichwa. Duniani ukikunywa pombe, chang'aa, bia yote asubuhi unaumwa na kichwa, hangover. Huko hakuna hiyo. Safi.
hawataumwa na vichwa kwa kuvinywa vinywaji, wala hawatatokwa na akili.
Safi. Wewe unaonaje mlevi akifanya anakunywa huku anatokwa na akili anatukana watu matusi kubwa kubwa? Wewe uone hiyo mtihani? Twende mwalimu wangu.
Na matunda namna kwa namna kama watakayopenda.
Tulia, tumpe huyu tumuulize, tumkaribishe mwenyekiti. Njoo mwenyekiti hapa uulize swali la huyu kaka. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother, wanakuita nani?
Mimi naitwa Njuguna.
Njuguna. Na mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike.
Ndio.
Ehe. Njuguna, swali yako gani ya leo? Mkristo eh?
Hapana, mimi ni Masihi.
Masihi.
Mesiani.
Oh, Messianic.
Ndio.
Si unaona Mkristo nimemuuliza mambo ya Ukristo akahepa. Wewe ni Messianic.
Ndio.
Wakristo wengi hawajui wa Messianic. Sisi ndio tunawaelewa wa Messianic.
Ndio.
Ehe. Na wa Messianic wanaenda siku ya kuabudu Jumamosi.
Kabisa.
Watu wengi wana confuse wa Messianic na Wasabato. Wa Messianic sio Wasabato.
Ni Wasabato.
Wale ni Wasabato lakini sio wale wa SDA wengine.
Kabisa.
Wale SDA ile wanaweka msalaba ukiwa upside down.
Ndio.
Zamani walikuwa wanaweka wazungu watatu, wanasema ni malaika watatu, wakaondoa wakaweka msalaba ikiwa upside down. Watu wengi hawajui hizi siri, ziko pale, ukiangalia utaiona. Ehe, wewe Messianic, swali yako ya leo ni gani?
Swali yangu nauliza hivi,
Naam.
wanawake wa Kiislamu wameahidiwa nini?
Asante. Wanawake wa Kiislamu wameahidiwa nini? Saidi, swali yako hii. Wanawake wa Kiislamu wameahidiwa nini? Swali wanainjika maswali siku hizi. Haya. Brother, wallahi mimi nafurahia sana maswali yenu.
Safi kabisa. Majibu ni kama ifuatayo. Mpe maiki. 43 68 piga mpaka 72.
68. Aya, inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Aya, mpaka atakuwa amesonga karibu vizuri ili ashuhudie mambo haya. Wanawake wameahidiwa nini? 68 inasema
Naam.
Waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Mpe kwanza, twende taratibu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, enyi waja wangu mliokuwa wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo. Inamaanisha itakuwa siku gani?
Ya mwisho,
Mpe
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
mpe waja wangu walioamini nini?
aya zetu
Za nani?
za Mwenyezi Mungu
Mpe
ingieni bustanini peponi
mpe. Kwanza hao waja walioamini aya za Mwenyezi Mungu wanaambia wafanyeje?
waingie bustanini peponi
Wapi? Mpe.
nyinyi na wake zenu.
Ehe. Mpe. Naambiwa tuingie sisi na wakina nani?
na wake zenu, hawajaachwa nyuma
Wameacha nyuma. Imesema mke mawake.
wake.
Maana Waislamu tumeruhusiwa kuwa na wake wengi, si mmoja kama tocha pikipiki. Ikiongea usiku unatafuta mulika mwizi.
Hapo haijasema hivyo, imesema nyinyi na wake zenu.
Sasa
Waislamu wanaume wote pamoja na wake zao, sio tu wake wawili.
sasa kwa ufupi ni kwamba enyi waja wangu walioamini aya za nani? Za Mwenyezi Mungu, sawa?
Ndio
Hamtakuwa na hofu siku gani? Siku ya Kiyama, sawa? Ingieni bustanini nyinyi pamoja na wake.
zenu
Sasa sisi Waislamu tutakuwa peponi na wake.
zenu, nimewaelewa, nimewaelewa.
Umenielewa? Asalamu alaykum.
Sasa hujanijibu bado,
Amejibiwa shote kule.
kwa sababu kuingia peponi hakuna kitu wameahidiwa, kwa sababu kuna andiko katika Qur'ani inasema wanaume wameahidiwa wanawake peponi. Sasa ndio nilikuwa nauliza, wanawake wameahidiwa nini despite kuingia peponi?
Sinao wameahidiwa wanaume kwani? Si umesema angalia, wewe umesema hivi, wanaume wameahidiwa nini?
Wapi? Wapi andiko? Wanawake
Sasa ukioa wanawake kuna wengine wamebaki.
wao ni wa peponi, si wa huku.
Kwanza ahadi umeelezwa vizuri.
Hamtakuwa na hawa,
Kila kitu kila binadamu anapigania ni kuingia paradise. So Muislamu ameahidiwa kuingia paradise. Mwanamke Muislamu ataingia paradise. So asawi.
lakini hakuna kitu kingine anapewa, anakaa tu huko huko.
Ukiingia paradise kuna kila kitu unachotaka. So akitaka yeye chochote atakachotaka anaitisha, manake asafaulu. Kufaulu ni kuingia paradise. Ni sawasawa ufaulu uingie State House. Wewe umefaulu sasa kule.
Mimi nimefaulu kuingia State House, lakini sasa mimi nimeahidiwa kitu State House, lakini mwingine amefaulu hajaahidiwa kitu, anaenda kukaa tu huko.
Ukiingia State House huwezi kaa tu State House hivyo. Sisi lengo na makusudi mwanadamu wote kuabudu Mwenyezi Mungu ni kuingia paradise. So Muislamu mwanaume na mwanamke ameahidiwa kwenda paradise. Mpe huyo.
Labda wacha tumsomee aya hii katika sura ya 33 aya yake ni ya 35, inasema bila shaka wanaume wenye kufuata vizuri nguzo za Uislamu na wanawake wanaozifuata vizuri nguzo za Uislamu na wanaume wanaoamini vizuri nguzo za imani na wanawake wanaoamini vizuri nguzo za imani na wanaume wanaotii na wanawake wanaotii na wanaume wasemao kweli na wanawake wasemao kweli na wanaume wanaosubiri na wanawake wanaosubiri na wanaume wanaonyenyekea na wanawake wanaonyenyekea na wanaume wanaotoa zaka na sadaka na wanawake wanaotoa zaka na sadaka na wanaume wanaofunga na wanawake wanaofunga na wanaume wanaojihifadhi tupu zao na wanawake wanaojihifadhi tupu zao na wanaume wanaomtaja Mungu kwa wingi na wanawake wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Safiri. Na. Ehe. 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 Ah. Ehe. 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 Asante. Ehe. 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 Asante.
Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na ujira mkubwa.
Basi Mungu ndiye anajua ujira amewaandalia mkubwa tena. Amesema wanawake na wanaume. So wanawake wa Kiislamu wataingia paradise.
Kwa hivyo wanaume ndio wamefunuliwa kile watapewa, haa ingine ni ujira tu, haijasemekana.
Hebu tupatie hiyo andiko, wanaume watapewa hii. Because usiseme bila andiko. Wewe mwenyewe ndio unasema. Because sisi tumekuambia wanaume, wanawake wameahidiwa kitu, inaambiwa msamaha, wanasamehewa na Mungu, tena watapewa ujira mkubwa na Mungu. Ndio Mungu amesema hivi. Tayari wamefaulu.
So unataka
Nataka wewe ndio unaweka vikwazo. Sasa nilikuwa nadhani uko nayo hiyo inayosema wanaume wameahidiwa hii na hii, wanawake hawajaahidiwa.
sio hii na hii, wameahidiwa wanawake wengine.
Wapi imeandikwa uko nayo?
Siko Qur'ani.
Wapi?
Wewe ndio tu unasoma, sio mimi.
Uko nayo?
Qur'ani 2:25.
Aya 2:25. Ndio uinjike swali yako sasa.
Aya 2:25
Chacha. Alafu nimeuliza mchungaji swali ndogo na ameenda, Wakristo watalipwa nini? Ameenda hajanijibu. I don't know why.
inasema wabashiria waliamini na kufanya vitendo vizuri kwamba watapata mabustani yapitayo mito mbele yake.
Ehe. Ehe.
Kila mara watakapopewa matunda humo kuwa ni chakula, watasema haya ndiyo yale tuliyopewa zamani ulimwenguni.
Ehe. Ehe.
Kwani wataletewa matunda hayo hali ya kuwa yamefanana na yale yaliyokuwa wakiyajua ulimwenguni.
Ehe. Naam. Naam.
Wataletewa kwa sura hiyo, lakini utamu mwingine kabisa. Na humo watapata wake waliotakasika na kila mabaya na machafu, na watakaa milele humo.
Haya ndio hiyo andiko.
Rudia, kuna mahali imesema wanaume watapewa wake.
Kwani ni wanawake wanapewa wake?
Wamesemekana? Hakuna mahali imesema watapewa. Rudia hiyo aya vizuri, usije ukaipoteza aya.
Ndio.
Aya iko very clear.
Aya, kivyovyote vile
Pole pole tu, wala mimi sijaona shida yote. Alafu na wewe utatupatia wapi Wakristo wataenda.
hivyo tu.
Because hiyo tu ndio mimi swali yangu leo. Hata Wamesiani mkifa mwisho mtaenda wapi? Wapi imeandikwa mtaenda?
Inasema wabashiria waliamini na kufanya vitendo vizuri kwamba watapata mabustani yapitayo mbele yake.
Ehe. Ehe.
Kila mara watakapopewa matunda humo kuwa ni chakula, watasema haya ndiyo yale tuliyopewa zamani ulimwenguni.
Naam. Ehe.
Kwani wataletewa matunda hayo hali ya kuwa yamefanana na yale yamefanana yale waliokuwa wakiyajua ulimwenguni.
Eh. Naam.
Wataletewa kwa sura hiyo, wataletewa kwa sura hiyo, lakini utamu mwingine kabisa.
Naam. Ehe.
Na humo watapata wake waliotakasika na kila mabaya na machafu, na watakaa milele humo.
Sasa nani anapatanga mke? Si ni mwanaume? Kwa sababu mke hawezi ambiwa atapata mke,
Imesema watapata wake, si ndio?
si ndio?
Sasa wanaume maanake watapewa nini?
Wake.
Na hao wake ni wale wameingia pepo.
Wako huko tayari.
Wapi hiyo andiko? Hebu tupe.
Simesemekana wametakasika na kila maasi. Maana yake hao wako duniani wako na maasi.
Kwa sababu hai. Kwani umesikiaje? Umesikia wale wanawake wanaoingia peponi wanasamehewa.
Mwalimu,
Wakisamehewa hakuna maasi yako kule.
mwalimu,
Na
Imesemekana watapatikana huko, si ati wale mtakaoingia na wao.
shida yake iko wapi?
ndio sijapata.
Tatizo liko wapi? Inamuuma wanaume kupewa wanawake, ama shida yake iko wapi?
Oi, ndiko sijakuelewa. Because mwanamke Muislamu ameingia peponi.
Shida yangu ni hivi, huko kapapo tutakapoenda
Nyinyi hamwendi kwa sababu hujatupa andiko yote wa Mesiani wanaenda peponi. Hii ni ya Waislamu tunazungumzia. Usijiinclude mahali wapi imeandikwa Mesiani wanaenda peponi.
tutaenda kama Yohana 14:1 na 2.
Msomee 14:1 na 2.
Ndio.
Wakristo mahali wanasemekana wataingia paradise.
Leo ndio utawa niipata.
Sitakuwa hata sisi tunaingia tu huko, unaimba kidogo ndio hiyo story inaisha.
Mwalimu, mimi hapo kwanza itakuwa ni
14:1 enda mpaka 7 ukitaka.
mambo ya kuswali swali hivi
Yaani mtu amke usiku aende aswali, aende afunge, afanye nini, alafu wewe uimbe tu uingie paradise. Sitakuwa hata Mungu hana haki hapo. Yaani mwingine ni sawa sawa mtu amke saa 12 aingie kazi, mwingine akuje kazi lisali moja na walipwe the same. Haiwezekani. Mungu adhurumu.
Hata wale walikuwa wanafanya kazi kuanzia asubuhi kwa hakuna chenye walikuwa wanafanya. Yaani hao wana hao wafaulu. Inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Ehe. Ehe.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ehe. Maana ehe.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Mpe microphone.
Si ndio hiyo?
Wapi hapo Wakristo wametajwa baba?
Kwani Biblia inanenea kina nani? Inanenea nyinyi ama sisi?
Inanenea hawa, mpatie huyo 13:23 Matendo.
5.
Wewe Biblia kunene.
Wewe hakuna mahali na kunenea 13:23 Matendo.
Inasema hivi,
Huyu naye ni muongo. Alituambia saa 10 atakuja, saa hii anakuja saa 12:30. Wakati wa jana alituambia saa 10 anakuja tumpe mada.
alafu anakuja,
Saa hii anakuja saa 12:30.
alafu anakuja kuteta. Inasema hivi, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ehe. Ehe. Nani? Ndio hao ni Waisraeli. Hakuna mahali.
Hata sisi ni Waisraeli,
Walete andiko moja wa Kristo ni Waisraeli.
sio ati Wakristo ni Waisraeli.
Si umesema hata nyinyi ni Waisraeli. Kumbuka tumeuliza Wakristo watalipwa nini? Ukanitolea 14:1.
Haya,
Fikiria wandutira ngoja kwanza.
kitabu cha Yohana
Waruta 14 kamuhari kemwe ibuku ya Yohana. Inataja Yesu anawaambia hawa wana wa Israeli, mahali nilipo muwepo. Ukauliza hawa watu kina nani? Nikakutolea Yesu ni ahadi ya Mungu.
Waisraeli.
Mungu aliahidi atawaletea Israeli mwokozi, akamlete ndio Yesu. So Yesu anapozungumza anazungumzia Waisraeli, na wewe unajua katika 19:11 hiyo ufalme wa Yesu utakapokuja una milango 12, hakuna ya 13 ya Mkikuyu au Mjaluo, ni 12 ya kabila za Israeli. Swali ndogo, Wakristo wakifa mwisho wataenda wapi? Short and clear, tupe
Nakupatia nini? Hao Waisraeli hata sisi tupo. Kitabu cha Yohana 1:12. Soma hiyo.
Yohana, Injili ya Yohana.
1:12. Yaani amekosa mahali Wakristo wakifa wataenda, anataka kujiingiza kwa Waisraeli. Yaani Biblia nzima haikutaja Mkristo akitoa sadaka afanye vitendo vizuri ataenda wapi.
Aya 1:12 nasema,
Achacha barafu walimu alambe.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake.
Asante. Ehe.
Niendelee.
Sisi tumempokea, kwa hivyo hata sisi tuko pamoja na hao Waisraeli.
Tupatie andiko moja wa Kristo amempokea Yesu.
Kwani hiyo inanenea nani?
Hii inanenea Waisraeli mpe huyo 8:31 Yohana.
Huyu ana habari.
Wewe sikiza 8:31 Yohana haijawataja Wakristo, imewataja hao. 8:31
8:31 inasema,
Yohana.
basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Rudia ndio asikie vizuri.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini, sio wale Wakristo waliomwamini. No. Yesu anasema akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Wapi Wakristo wanamwamini?
ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Basi anaongea na Wayahudi tena akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Swali yetu usipotee, wapi Wakristo wataenda siku ya mwisho?
Sasa tuende hapo tu katika Marko 9:41.
9:41. Kumbe hizo zote hakuna.
Umesema ni Waisraeli.
Wapi Wakristo wataenda siku ya mwisho?
Watu wa Kristo si ni wale wale tu Wayahudi. Ila aya Marko 9.
Chache baba.
Nafika baba.
Naona mchungaji anafanya research, anapiga simu nini eh?
Kwa ndacha.
Angemleta huyo ndacha hapa eh?
Hapa hapa uone kivumbi. Ina 9:41 inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanyosha nanyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Patie microphone.
Si ndio hiyo andiko? Hata sisi tuko hapo.
Andiko inasema atakaye wanywesha nyinyi maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Hawa ni, they are the people of Christ.
Na
Hawa watu wa Kristo ni kina nani? 5:31 Matendo ya Mitume 5:30.
5:31.
Watu wa Kristo ni kina nani hawa? Wewe usijiingize mahali huko. 5:31, sikiza ni kina nani watu wa Yesu?
Inasema 5:31 inasema, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Matendo Mtu huyo awe mkuu na Mwokozi, Sio Wakristo, Waisraeli ndio watu wa Yesu. Wewe Mkristo ukifa mwisho utaenda wapi? Ama utalipwa nini na Mungu? Kabla Unaenda wapi? Utaenda paradise ama motoni? Unayo hauna?
Nini? Mahali tutaenda.
Mahali mtaenda au matarajio?
Si nishakupatia wewe, ndio umefanya twende na huko ya kuonyesha hata sisi pia hiyo ahadi ya Yohana 14:1 na 2 tupo ndani. Wewe ukasema ni Waisraeli, na mimi nakwambia hata sisi tupo, ndio maana tumeenda huko. Kwa hivyo hiyo andiko inasema hivyo, mahali alipo hata sisi tutaenda hapo. Na alienda mbinguni.
Yesu alienda mbinguni?
Kwani alienda wapi?
Si unaona ujui 23:43. Yesu hajaenda mbinguni, labda Yesu mwingine huyo. Yesu hajaenda mbinguni 43.
23:43
Luka chap chap tubadilishe.
inasema hivi,
Kumbe haujui mahali Yesu alienda, hajaenda mbinguni.
hata na habari huyo.
Alafu sitakusukuma tena huko, maana naona huko kidogo nitakuzamisha. Nataka uulize swali lingine. 23:43 chap chap.
Inasema Yesu akawaambia, amina amina nakwambia leo hivi
Yesu anamwambia yule leo hivi, leo hivi.
utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu anamwambia utakuwa pamoja nami peponi, paradise, sio mbinguni.
Nisomee Waebrania 12:23.
Oh, kumbe inapinga hii. Asante, ubarikiwe. Alafu ulize swali yako. Asante sana. Mimi nafurahi sana. Yaani anatuambia Yesu huko anasema anaenda paradise. Sio kweli. Soma hiyo ingine.
12:23
Aulize swali lingine.
Inasema makutano makuu, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza waliandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Anataka maiki.
Wale wanaoingia kanisani ni kina nani?
Ndio swali yake.
Nakuuliza,
Asante. Haya, Ustadh Hassan Kariuki, wale wanaingia kanisani.
ni kina nani kama sio wao wa Masihi ama wa Kristo?
Oh, ndio swali yako.
Ndio hiyo. Kwa hivyo tumeandikwa tumeingia mbinguni.
Ndio swali. Tulia. Umeuliza swali, ngojea kwanza ujibiwe pole pole bila wasiwasi. Haya, Ustadh Hamza, hawa wanaoingia kanisani kina nani? Alafu leo nimeuliza, ikipatikana andiko, mchungaji uwe hapo nje, wapi Wakristo wataenda siku ya mwisho? Mimi leo sihubiri tena hapa, ututolee andiko moja, Wakristo wataenda wapi? Haya, anauliza wanaoingia kanisani kina nani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Brother, wale wanaoingia kanisa sijui ni wakina nani. Wewe unasema ni wakina nani?
Sasa kama haujui, ujue ni sisi ambao tunaenda,
Kwa andiko gani?
sio kwa andiko kina nani. Saa hii tu hata ngoja kidogo, kitu ya macho si ya usijifanye hujui.
Subiri, hebu ngoja. Hebu ngoja kwanza. Waislamu tunaingia msikitini kwa ushahidi 24:36 Qur'an. Sikiza tu. Alafu wewe utaniambia Wakristo wanaingia wapi sehemu za ibada? Huyu vipi? Mbona na matatizo?
Sina matatizo mimi, nimekuuliza swali,
Nataka mwalimu mpe huyo 24:36 Qur'an. Sikiza.
Inasema hivi, waonekane, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo tajwe jina lake, yaani misikiti.
Naam. Ehe. Naam. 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 Ehe. Naam. Ehe. Naam. Aha. Mpe.
Mtu
Mpe. Yaani sisi tunapatikana msikitini. Sasa ili wewe uingie ndani kabisa. Wewe si umesema wewe ni wa kanisa wewe? Kwa sababu kanisani mimi najua kuna wale wanapatikana kule. Nikuonyeshe?
nionyeshe.
Mpe huyo 11:17 Korintho wa kwanza. Wewe utatuonyesha Wakristo wanaingia wapi? Wewe umeulizwa swali rahisi.
Umesema hujui tena unatoa andiko ati unajua ni kina nani.
Mi najua wale wanaingia kanisani.
Kwa hivyo
Mi najua nini. Mpe. Usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi. 11:17 wa Korintho wa kwanza.
11:17 Korintho wa kwanza inasema hivi. Inasema mwalimu, inasema lakini katika kuagiza haya si wasifu
Ndio. Ehe. Yehe anasema lakini kusema haya si wasifu. Ehe.
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida ila kwa hasara.
Ehe, kuna watu wanaokusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Ehe.
Kwani
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenyu,
Kwa maana jambo la kwanza, kumbe kuna faraka. La pili
nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu,
ndio kumbe kanisani kuna wazushi na watu wanafanya
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanapo,
maliza.
unanisikiza ndugu yangu, haiwezekani kula chakula cha Bwana.
Maliza. Mpe. Sasa mimi najua wale wako kanisani ni wale wa hasara, wazushi ndio wanapatikana wapi? Kanisani. Ehe. Sasa wewe Mkristo tuonyeshe. Wewe ina maana wewe unaenda kanisani, sawa? Biblia inatuambia yule ambaye anapatikana kanisani ni mtu wa nini?
Mtu wa nini?
Hasara na nini?
Hakuna hasara.
Mpe, rudia tena.
Hakuna hasara.
Hebu sikia tena. Kwa tatizo kwa
Wakorintho wa kwanza 11:17
toa basi, toa uchafu masikio, sikia.
inasema hivi, wacha nisome polepole ndio iweze kufahamu. Lakini katika kuagiza haya si wazi Paulo huyo ya kwamba mnakusanyika si kwa faida ila kwa hasara.
Ehe. Ehe. Si. Ehe.
Anaendelea kusema, kwa maana kwanza
Ndio. Rudia.
mkutanikapo kanisani, munakutana kanisani.
Rudia tena. Endelea.
Inaendelea kusema, nasikia kuna faraka kwenu,
Ndio. Nami nusu
nami nusu na sadiki,
anakubali, kuna mengine anakubali. Ehe.
kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu.
Mpe. Sasa mimi tulia.
Hao ni baadhi. Siosikia anakubali nusu, sio wote.
Tulia. Amesema nami nusu na sadiki kwa yale maneno, subiri. Kwa yale maneno ambayo anasikia pale kuna nusu anasadiki. Ili wewe uwe mkweli, sawa? Nionyeshe Wakristo wanaingia kanisani. Ama ile rahisi mwalimu amekuuliza, wapi Wakristo wanaingia baada ya kuwa wameamini, kama si hasara, wameamini alafu baadaye wanaingia. Nimalize mimi.
Venye umeweka hivyo, venye umephrase, hakuna ya kusema ati wenye wameamini tena wanaenda kanisani.
Nimebaki na
Lakini sasa wale ambao wasikiza, Waislamu wanaingia msikitini.
Umesema umesema ngoja kwanza.
Tulia, tulia kwanza. Kwa nini utulii? Mimi nakupa nafasi na nyamaza, lakini wewe unipe nafasi.
Nataka ngoja. Mimi subiri, mimi nimeuliza swali, nahitaji wewe unijibu. Kisha nijibu kwa sababu niko na wakati, nimepewa wakati.
Ndipo
Nijibu swali langu. Sawa. Mimi nishakwambia, mimi sijui wanaoingia kanisani. Sijajua kama kuna Mkristo anaingia kanisani. Wewe ndio ulikuwa unafaa kutuonyesha, kwa sababu uliniuliza wale ambao wanatajwa kuingia kanisani wakina nani, nikakuonyesha ni wazushi na watu wa hasara. Sasa wewe ili ukue kweli wewe unaingia kanisani, tuonyeshe kwa Biblia kwamba wewe unafaa kuingia kanisani kama Mkristo. Kama hakuna sema hakuna.
haya sasa, ukisoma Marko hiyo 9 tulikuwa tumesoma 41 inasema, na kama nyinyi ni wa Kristo,
Watu wa
kwani watu wa ni nini? Si ni yeye tu.
sikiza.
Na kama nyinyi ni watu wa Kristo, kwani wa Kristo, watu wa Kristo si ni wa Kristo?
Sikiza, subiri. Hebu tulia. Hebu tulia. Mimi nikisema mimi ni mtu wa Kenya, mimi ni mtu wa Kenya, namaanisha nini?
Haya, hiyo unapinga hiyo.
Ngoja kwa tulia.
Hiyo andiko unapinga.
Kwanza mimi hata unanipeleka mbali. Mimi swali langu lilikuwa tu rahisi.
Unajua Biblia haiwezi andika kulingana na akili zako.
Kwa maana hiyo,
Lazima usome hapa na hapa ipate jumla.
kwa maana hiyo haku,
Tulia. Lazima usome hapa na hapa ili ipate jumla.
kwa maana hiyo haku,
Sasa ukisoma Wagalatia 3:29 inataja vizuri, ni venye wewe unakataa Marko, hata Wagalatia bado inasema.
kwa maana hiyo haku.
So tulia kidogo. Sasa ukishajua Wakristo ama wa Masihi ni wale wanamfuata Masihi, ndio wanaitwa wa Masihi. Sasa ndio sasa unaenda unapata wale wanaingia kanisani ni wale ambao wanamfuata Masihi.
Sawa. Maneno hayo umesema kwa vinywa vyako. Sawa. Tutolee kwa andiko sasa.
Haya, nisomee Mathayo 18:20.
Mwalimu.
Kwanza tunataka atuambie neno Kristo inamaanisha nini, ili tuweze kuendelea.
Neno tu, nikuuliza tu.
Msomee 18:20 kwanza.
Wacha nisome yako alafu tutaangalia hiyo neno.
18
Anahepa hiyo neno, anasema wachana na hiyo kwanza.
18:20. Soma.
Anasema wachana na hiyo kwanza. Nasema hivi 18:20 eh? Haya. Kwa kuwa haya
Kwa kuwa
mkusanyikapo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao.
ehe ehe mimi naye ehe,
Sasa hawa ambao wamekusanyika kwa ajili ya jina lake. Sasa ukisoma Yohana 1:10,
wewe haumo, mpe
Biblia haisomi kulingana venye unataka.
wewe haumo, mpe wewe haumo, mpe huyo, mpe.
Biblia inasomwa, si utulie nikuelezee. Biblia isomwi venye wewe unataka. Biblia inasomwa hapa kidogo hapa kidogo, unapata jumla.
Itasema vile mimi nataka, mpe huyo, mpe. Nisomee Imprimato 15:24 Mathayo. Imprimato, alafu huyo huyu jamaa vipi bwana? Kwani Biblia mnasomaje nyinyi? Sisi Waislamu ndio tena tukuje tuwafundishe vile Biblia inasomwa. 15:24 Mathayo. Andiko langu la mwisho haraka haraka.
Haya, wacha nimsomee 15:24 Mathayo
Mathayo, andiko la mwisho ndio tunaenda kwa sababu kumeadhiniwa. Chap chap mwalimu wangu. Leo wamenipa mic kwa kumaliza, lakini nilikuwa kwa mia. 15:24.
15:24 maelezo ama?
Soma andiko lenyewe.
Okay, inasema hivi 15:24 kitabu cha Mathayo inasema hivi akajibu 15. Unajua macho naye ndio balaa.
Naam.
Saa hii ndio hivyo.
Mathayo.
15:24 Mathayo inasema Yesu akajibu akawaambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kuna kitu imekosekana hapo. Mimi nina sababu kwa nini nasema. Amesema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli tu.
Tu.
Tu, hiyo tu ndio mimi nataka, ni muhimu sana. Alafu atatuambia nini maana ya tu?
Nimpe
Nini maana ya tu?
Kuna shida hapa, hatujapata tu, lakini sasa soma kitabu hiki.
Ndio kwa sababu nilikuwa nataka aone mwenyewe. Si umesikia anasema hakuna.
24.
Soma.
Akajibu akawaambia akisema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Haya,
Sawa? Tu. Sawa. Sasa mimi nini maana ya tu? Ukisikia lugha imesema alafu aseme tu.
ukisoma hapo chini kidogo utasikia Biblia ilikuwa historia, ilikuwa habari ya ule mwanamke Mkananayo wakati alitaka kupata msaada wa uponyaji wa mwana wake. Sasa ndio akaambiwa sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa wana wa Israeli. Yule mwanamke akasisitiza akasema ya kwamba hata mbwa tulia iko ama unataka turudie tusome. Chukua hiyo Biblia nyingine mwambie akubali hivi venye nasema, kama sio hivyo tutasoma.
Bwana endelea na mimi.
Hapana, unaongeza, haisemi hivyo, inasema Yesu ndiye aliita yule mwanamke mbwa.
Teremka. Mwanamke alimwambia hata mbwa wanakula makopo ya meza ya ule masta wake.
Ni
Unaona? Kwa hivyo akamwambia imani yako ni kubwa, fanyikiwe venye unataka. Kwa hivyo akakubaliwa.
nani ule
Kwa nini alikubaliwa kama ni hao tu? Kwa nini alikubaliwa kupewa chakula basi cha watoto?
mpe.
10:23 Imprimato. Kwa nini alikubaliwa? Tunauliza Yesu. Haya, inasema hivi
Ndio andiko letu la mwisho.
10:23 Mathayo inasema
Ali, tukimaliza hapo ndio andiko letu la mwisho.
hivi, Yesu akawaambia wakiwafukuza katika mji huu, anaambia wanafunzi wake, sikiliza, fungua yako uangalie hiyo. Yesu akawaambia wakiwafukuza katika mji huu, yaani mkifukuzwa Jerusalem mwende Palestine, kwa sababu nawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Huyu kwa